Mambo vipi?
Fresh bro.
Uko poa kabisa?
Iko poa. Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shebi Boy.
Shebi Boy. Kuna kitu nahitaji uwaelimishe watoto kwa sababu hiki kitu kimetrend sana mtandaoni. Neno toinyo ni nini hiki?
Toinyo.
Ni kitu gani?
Ah, Toinyo ni yani niko kwenye mafumbo, lakini kwa mimi naona kama sio kitu ambacho kama kiko sahihi sana.
So kitu sahihi kivipi?
Yaani naona hilo neno limekaa yani aliko kwenye mfumo mzuri.
Yaani bado sijakuelewa kivipi?
Yaani unajua kama ndio hivyo tunavyosema kwamba wasanii jinsi wanavyoimba sasa hivi. Wanaimba tunaelewa. Sehemu nyingine unaweza usielewe, lakini ukija ukichunguza kwa undani wanaongea vitu ambavyo kwamba kimafumbo ila ni vitu vibaya.
Tusi. Basi watakuwa wametukana. Basi asante sana. Tuko pamoja kiongozi, na umetisha sana Kinyamwezi. Watu ambao wanakutizama sasa hivi wameelewa kipi ambacho umekizungumza na kipi ambacho umewafundisha. Nadhani mimi nachemsha bongo yangu hapa ambayo ina trend sana mtandaoni kuwa Toinyo ni mtu aina gani?
Toinyo.
Ndio.
Toinyo yani
Kipara,
so kipara.
mlemavu wa miguu,
Hapana, yani Toinyo kama Toinyo, yani mtu kama akikwambia wewe ni Toinyo, yani kama mtu fulani hivi wa uchekeshaji, lakini
comedian
alipo katika comedian, yani kama anakutusi, lakini anakutusi kwa namna nyingi. Kama Zuzu.
kama Zuzu. Kweli? Basi asante sana, tuko pamoja, umetisha sana Kinyamwezi, tuko pamoja kiongozi. Toinyo ni mtu wa aina gani?
Kwanza tukija kifasihi, yani Kiswahili zaidi, hilo ni neno si geni sana, lakini lina maana ndani yake.
Ndio. Yaani mimi nataka kujua maana yake hiyo.
Kwamba unaposema toinyo, kwa haraka haraka sikumbuke vizuri, lakini hilo ni
Mlemavu labda wa miguu,
siwezi jibia hapo kwa haraka sababu jibu sahihi kabisa bado sijapata, lakini
mlemavu wa pua,
yani linamaanisha kitu. Hilo neno ukisema toinyo ni sawa na kukwambia wewe, ni sawa na kukwambia muhenga mfano, yani sio maana ya neno, yani ni mfano tu ananipa neno.
muhenga.
Kwa mfano unaposema muhenga, naweza kuleta tafsiri tofauti tofauti, sio kwamba kusema muhenga
So mlemavu wa pua hivi, yani anakuwa mtu ambaye hana pua?
no.
Hapana.
Hiyo toinyo siwezi nikaijibia kihivyo, ni kitu ambacho kama umeni.
Basi sawa, shukrani sana kiongozi, tuko pamoja. Mimi nataka nikuulize swali moja ili watu wanakutizama hapo kwenye kamera ama watoto wanaojifunza, nahitaji wajue kitu, maana hii kitu imekuwa gumzo sana. Nini maana ya toinyo?
Bado sijafahamu hilo swali.
Toinyo.
Sijalifahamu toinyo maana yake ni nini kwangu.
Basi sawa, asante sana kiongozi, tuko pamoja. Mungu akupe maisha marefu. Asante kwa kusapoti. Je, wewe unaelewa nini maana ya toinyo ama toinyo ni kitu gani?
Twenyo ni Twenyo.
Toinyo. Ndio.
Hapana, hapa kidogo sielewi kidogo.
Aufahamu. Basi sawa kiongozi, shukrani sana, tuko pamoja na kushukuru kwa kuwa umetoa support ya kuweza kuwajuza watu wanakutizama na jamii kiujumla, na kushukuru sana.
Asante.
Tuko pamoja kiongozi, asante. Mimi na swali langu nataka nikuulize ambalo la kumwelimisha mtoto aliyopo nyumbani kuwa hivi Toinyo, unajua unafahamu Toinyo? Toinyo ni mtu wa aina gani?
Ah, hilo kwa kweli simjui.
Ufahamu. Basi sawa, asante mzee wangu, tuko pamoja, nashukuru sana, tuko pamoja, shukrani.